Amka takataka wewe, ikofi pa kanitha ũcio no mũhaka ũhingwo. Woi woi woi. Rĩu mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Homa Bay constituency ũgwĩtwo Honorable Peter George Kaluma ehĩtĩte atĩ no mũhaka egũtigĩrĩra kanitha wa Neno Evangelism Center ũrĩa ũtongoragio nĩ Commander James Ng'ang'a harĩa Nairobi CBD nĩ wahingwo kaimana. Ũũ nĩ thutha wa kavideo kũnyagio harĩa Ng'ang'a aroneka akĩhũra mũcirika wake mũndũrũme ikofi pa nĩ ũndũ wa gũcũnga kanitha-inĩ, akamũhũra makobi maigana ũna na akamũruma ciugo ndũrũ biũ, akĩmwĩta takataka na akamũingata kanitha. Rĩu Kaluma akiugĩte atĩ mũndũrũme ũcio athiĩ athitange ũhoro ũcio gĩceceni-inĩ kĩa borithi hakuhĩ nake na amwethe nĩgetha matwarithie cira na mbere, na arĩa othe manahũrwo nĩ Ng'ang'a meyumĩrie mandĩke statement nĩgetha thitango ĩnoranore. Nake mwanake ũmwe ũrĩa ugĩte atĩ nĩ mũriũ wa mũthuri ũcio ũrahũrirwo augĩte atĩ egũthiĩ kanitha-inĩ ũcio na njeci yake onao magakĩhũre Pastor Ng'ang'a. O rĩrĩ nake Geoffrey Mosiria Nyabara wa marĩa matũrigicĩirie wa kaũntĩ ya Nairobi augĩte atĩ gĩkĩ nĩ gĩconoko amu kanitha-inĩ nĩkuo gwethagwo thayũ ti kũrũo mbara. Honorable George Peter Kaluma arandĩkire atĩ Ng'ang'a must be arrested, prosecuted and jailed before worse happens at Neno Evangelism. Whoever knows the guy he is assaulting in this video or any of the many worshippers he has ever assaulted should report to the nearest police station or see me immediately for urgent action. The Registrar of Societies should deregister this church with immediate effect. Igaka ka video ka mundu ucio akihũrwo makobi na mundu ũgwĩtwo mũriũ wake na Mosiria makĩikia mĩhwa yao.
Me, I hate drama. I swear before God. Eh? Eh, unaona sasa? Eh, Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Eh? Si una concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Ati hukumuona? Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Sasa you just tell me. Hivi nimechacha hivi na mtu amelala. Na hivi nimekasirika hivi mtu amelala na akiti ya mbele.
Pastor Ng'ang'a, unapigaje babangu Pastor Ng'ang'a? Unapigaje babangu kofi? Anapigaje babangu kofi? Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Haiwezi. Haiwezi. Ai, tutakupiga sisi. Tumekasirika. Unapigaje babangu kofi? Unapigaje kofi? Wewe. Wewe. Takosana vibaya sana. Hiyo haiwezi. Koma. Wewe ni general, wewe ni general. Basi mimi ndio general, wewe ni commander. Bloody fucking. Wewe, takosana. Ni kumoto. Mnasema jamaa. Wewe, mwambie. Ni kumoto.
Yes, kuna video nimeona pale ikitrend mazee. Jamaa amewekelewa kofi ndani ya kanisa. Hata sisi tukiendanga kuangalia noise pollution, hata mtu akileta commotion ama vita tumpigangi. Watu tunamuongelesha kwa heshima kwa sababu kanisa yenyewe si place ya kupiga mtu. Unajua, niliona Pastor Ng'ang'a wa Neno Evangelist. Manze, church yako na iheshimu, iko CBD, ipigange kelele.
Hainanga noise pollution kwa sababu haiko residential. Lakini yule jamaa vile ulimpiga. Eh? Unajua kanisa, we go there to find comfort. Church is where you find peace of mind. Una relax, una meditate, unafunga macho, unaomba pole pole ukiambia Mungu, hata vile nimetoka kwa nyumba hakuna unga, landlord atanifungia mlango, kidogo unapata kofi pap, unaamka unapata ni pastor. Wazee, maybe huyu jamaa alikuwa amesikia neno na neno likaingia vizuri, akasinzia akimeditate, akiwaza juu ya zile mashida ako nazo. Mazee pasi, tafuta huyu jamaa muapologize, mwambie tu kwa kanisa yako hutaki watu walale. Lakini hata mi nimeogopa kwa sababu mi nikifika church huwa nafunga macho, naendelea kuomba, ukiendelea kuhubiri nimefunga macho nikijiombea kimoyomoyo, nikizungumza na Holy Spirit, nikizungumza na muumba wangu, nikieleza shida zangu. Naogopa utanipiga kofi kama lile ama ilikuwa ya sinema. Unajua siku hizi tunaogopa mapasta, kuna wale wanaleta watu kwa church ndio kipindi ile ya kutrend, eh? Ama ilikuwa ni sinema ya kutrend pasi. But tafuta huyo jamaa mazee tu mwambie asilale na umuombe, eh? Sasa tumeanza kuogopa. Hata Yesu hakuwahi piga mtu. Ile kitu walifukuza ni wale walikuwa wamebadilisha nyumba ya Mungu imekuwa deni ya wezi, eh? Jengo la wezi, walikuwa wanafanya trading, kuuza vitu kanisani, ambao walikuwa wezi na wanyang'anyi. So pasi Ng'ang'a, wewe ni rafiki yangu mazee, beshte, tafuta huyo msee tu, hiyo kitu hakufanya fiti, eh? Hiyo kofi haikuwa fiti, ilikuwa ni kofi la ajabu. Alafu tena ukamuongeza lingine, eh? Si fiti, si fiti.
Ngĩribotera ceceni ya Muceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Muceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki Wĩgatũ.